Excuse me, sir.
Yes, KADUSKO.
Good morning, sir.
Good morning.
Bonjour. Comment ça va? Abiro Chwadi. Yes, sir. I'm really sorry for interruption, sir.
How can I help you?
Oh, teacher, nilikuwa nataka.
We, nani amekwambia ukae chini?
Teacher, unajua nimeona kiti na mtu nikaamua kuikalia.
Can you stand up?
Teacher, ungeacha tu nikuambie kile nataka kuambia because it's something very important, sir.
We, sitajirudia. Kwani unaongea na miguu? Huh?
I'm sorry, sir.
What is that that is important that you wanted to tell me?
Oh, teacher, I've come to tell you that during the holiday season, mwalimu sikuenda tu kuzubaa nyumbani. Nilitafuta kazi and somebody employed me. And the boss that employed me, sir, he was really paying me good amount of money. And imagine hiyo pesa sikutumia, I saved all of it.
Ah, that is commendable.
Yes, sir.
Congratulations.
Thank you, sir. So teacher, nilikuwa nataka juu sahii nishakuwa tajiri. Ama milionea, nishakuwa tycoon. Yaani sahii nimekuwa mzito. I'm sorry, sir. So as I was saying before, interrupted myself rudely, is that sahii nimekuwa tajiri. Na juu teacher nishakuwa tajiri, nilikuwa nataka unigawie kashamba kwa hii shule, nitengeneze kadomitori kangu. Pali nitakuwa nalala nikiwa peke yangu. Juu najua tajiri kama mimi, tycoon kama mimi, sitakuwa nalala na wanafunzi wenzangu juu wanaweza niibia hizo pesa nilitengeneza nikiwa holiday. Yes, so but nahitaji tu kulala kwa kadomitori kangu peke yangu. Yes, sir.
Tycoon.
Yes, sir.
Billionaire.
Ise.
Millionaire.
Ise.
Did I hear you correct? Umesema unataka nikugawie shamba kwa shule yangu ndio utengeneze dormitory yako mahali utakuwa ukilala peke yako.
Yes, sir. Yes, sir. Yeah, yes, mwalimu. Actually, you had the right thing.
Kwa sababu bilionea kama wewe, matycoon kama nyinyi, hamfai kuwa mnatangamana na other students.
Yes, sir. Tycoon. Yes, nafanya nini na maskini? Nalala na maskini mbona mwalimu?
You need your own space.
Wataniambukiza uchafu ya umaskini. That's what I'm saying, mwalimu. Naona tumeanza kuelewana. Juu sasa nishakuwa tajiri mwalimu. Unafaa unitengee kashamba. Unaona nijenge kadomitory kangu kadogo tu. And nilikuwa naona hiyo dormitory mwalimu. Unaona pale kwa teachers quarter. Unigawie kashamba hapo. Yeah. Hapo nyuma tengeneze kadom kangu hapo.
Ninakaona.
Hello? Billionaire ako busy.
You are a mumu man.
Sawa. Okay. Mwalimu, I guess that was my call. Unajua mi billionaire ndio natafutwa, wewe zitafutwa.
Okay.
Mimi natafutwa sana huku Kenya.
Hata sijakufikia mahali niko sijakufikia.
Yeah. Hujanifikia mahali. Unajua hata ilikuwa ninunue shule mzima ndipo nimeona itakuwa madharau.
Thank you. Thank you for your consideration.
Nikasema ni kurespect.
Asante sana.
Hey, so mwalimu, umeona aje kuhusu hiyo maneno? Sijui kama kuna chai ya bilionea hapa.
Hiyo nitakutafutia.
Imeisha, lakini unaweza tu nitishia.
Nitakuitishia.
Yes sir, unaona aje hiyo maneno? Cool.
Sasa KADUSKO,
Yes sir.
get out of my office. Nimesema get out of my office. Ni nini hizo unakuja kuniambia hapa? What are you telling me? In my office. KADUSKO.
Yes sir.
Wacha nikwambie, kama una kitu ingine ya maana ya kuniambia usiwahi kuja kwa ofisi yangu tena. Umesikia?
Mwalimu, yani hiyo si kitu ya maana nimekuambia.
Wewe unajisikia ukiongea? That is a bunch of nonsense. KADUSKO, that is a bunch of nonsense.
Bunch.
Hizo ni nini?
Okay.
KADUSKO, fanya hivi. Do this. Kama unataka dormitory yako, mahali utakuwa ukilala peke yako, toka nje, uende ununue shule yako ama ujenge shule yako. Mahali utaenda uconstruct ama ujenge dormitory yako, ukuwe unalala hapo. Are we together?
Mwalimu, acha hizo mwalimu, acha hizo.
Acha hizo nini?
Acha ndangaza kadomitory kidogo haki.
Nimekwambia utoke. Toka nje. Toka nje. Get out of my office. Nimekwambia utoke.
Sasa haki, hizi pesa zote niko nazo nitapeleka wapi haki? Hizi pesa napeleka wapi haki kusema ukweli?
KADUSKO. KADUSKO.
Yes sir.
Hebu rudi kidogo.
Napeleka wapi hizi pesa zote sasa? Si Mungu kanibariki na pesa kidogo.
KADUSKO.
Yes sir.
Have a seat, have a seat. Hebu nikuulize. Hii pesa yote yenye umetengeneza, can I just ask, how much money did you make?
Teacher, nikiwa nyumbani I made 5,000 shilling. Shilingi 5,000.
KADUSKO.
Yes sir.
5,000 shillings. Okay, so, Niulize, hii 5000 shillings ndio unataka kutengeneza nayo dormitory?
The head is big.